Sadaka hii unapoitoa haiendi kwenye ghala la Mungu, inaenda kwenye ghala lako. Biblia inafundisha tofauti ya maghala mbalimbali kwenye Biblia na kwenye ulimwengu wa roho. Kuna maghala mengine ni maghala ya mtoa sadaka na maghala mengine ni maghala ya Mungu. Anayehusika ni mtoa sadaka. Kuna tofauti kati ya ghala la Mungu na ghala lako. Ngoja nikuonyeshe hiyo afu tuende kwenye baraka. Ukisoma ile Malaki 3:10 ambapo pale panazungumzwa sadaka ya zaka au ya fungu la kumi, anasema leteni zaka kamili ghalani. Hebu sema ghalani. Ili ghala lina nani? Ukiendelea kusoma anasema ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Huo ni ghala la Mungu. Toa sadaka, akitoa sadaka ya zaka au fungu la kumi inaenda kwenye ghala la Mungu. Sadaka ya malimbuko au ya mavuno au ya mzaliwa wa kwanza haiendi kwanza kwenye ghala la Mungu, inakwenda kwenye ghala lako unalo kwenye ulimwengu wa roho.